Ligi ya mabingwa barani Afrika kuendelea kutimua vumbi weekend hii kwa michezo tofauti tofauti. Yanga Sport Club itashuka dimbani siku ya Ijumaa ya Disemba 8 kuwakabili wenyeji wao Medeama, mchezo utakaopigwa nchini Ghana. Yanga Sport Club inaenda kucheza ikihitaji zaidi matokeo ili kuweka matumaini ya kufuzu hatua inayofuata. Vilevile Medeama Football Club inahitaji kushinda ili kuzidi kutengeneza nafasi kubwa ya kusonga mbele kwa hatua inayofuata. Ikumbukwe kuwa Yanga Sport Club imecheza michezo miwili na kuvuna pointi 1, huku Medeama ikiwa imecheza michezo miwili na kuvuna pointi 3. Kundi hilo likiongozwa na Al Ahly mwenye pointi 4 ambaye naye atakuwa dimbani kuwakabili CR Belouizdad wenye pointi 3. Simba Sport Club itashuka dimbani kukipiga na Wydad Casablanca ambao wametoka kupoteza michezo miwili ya ligi ya mabingwa. Mchezo huo utapigwa nchini Morocco katika dimba la Marrakech. Simba Sport Club ndani ya michezo miwili imevuna pointi 2 huku Wydad Casablanca akiwa amepoteza michezo yote. Mchezo huu utaamua hatima ya timu zote mbili, kwani timu zote zinahitaji pointi 3 muhimu ili kutafuta nafasi ya kusonga mbele kwa hatua zinazofuata. Kundi hilo ambalo linaongozwa na ASEC Mimosas mwenye pointi 4 pamoja na Jwaneng Galaxy wenye pointi 4, huku Simba Sport Club ikiwa na pointi 2 na Wydad Casablanca akishikilia mkia pasina kuwa na pointi. Michezo mingine itapigwa weekend hii ni pamoja na Masandawana, Mamelodi Sundowns watawakaribisha Pyramid ya Misri, huku Fiston Mayele kule Peter Shalulile. Nani kuondoka na pointi zote ni suala la muda. Jwaneng Galaxy itawakaribisha ASEC Mimosas, mwendo wa kuviziana, ukizubaa mwenzako yule. Na hii ni CAF Champions League. Mimi naitwa Master Soka Ramadhani Juma na hii ni Uhalisia Online TV. Usisahau.